Kutokea wapi?
Kwa Simba.
Tumemchukua Chama, si ndio? Kutoka wapi?
Simba.
Lakini pia Nasoro anadhibitisha kwamba Simba haina wachezaji quality, lakini hapa hapa anasahau kwamba amesema Elia Mpanzu ametoka Simba amekwenda Yanga. Inawezekana Nasoro kumbukumbu hana. Lakini mimi nitoe pongezi kwa viongozi wetu wa mpira wa miguu, hususan kwa Yanga na Simba. Wametengeneza utani kana kwamba watu wanatamani kupigana lakini hawapigani. Nasoro, nikwambie kitu kimoja. Elia Mpanzu ana nafasi ya kucheza Yanga.
Ana
Elia Mpanzu ana nafasi ya kucheza Yanga.
Hana nafasi ya kucheza Yanga. Hakucheza Yanga. Moja, sio mchezaji mzuri.
Una
Kwa hiyo kama itakuwa Yanga imemsajili Elia Mpanzu kutokea Simba, imesajili Garasa, si ndio?
amaliza, subiri basi. Mimi napenda kumjibu. Kwanza akatokea akasemaje, sisi tuwasifu Simba. Hiyo akademi ya Barcelona inaitwaje?
La Masia.
La Masia. Yanga La Masia yao Simba.
Okay.
Labda nimwambie Dosa.
Kwa hiyo sisi Yanga tunatengenezwa na Simba.
La Masia ya Yanga ni Simba, Simba ni akademi ya Yanga Afrika. Mchezaji yoyote wa Simba akishakuwa anahitaji kuja kucheza timu kubwa. Kama unavyoona La Masia anavyotaka kucheza wapi Barcelona. Si ushaelewa? Na hakuna yani Yanga kama Real Madrid. Hakuna mchezaji duniani hataki kucheza Real Madrid. Na hakuna mchezaji Afrika Mashariki na Kati hataki kucheza Yanga Afrika, shehe wangu.
Sababu klabu kubwa.
Kwa sababu klabu kubwa na ina uongozi wa weledi, sio matapeli.
Hawana janja janja.
Hakuna janja janja, hakuna viongozi matapeli pale.
Sasa si umesema Simba haina mchezaji wa kucheza Yanga?
Hamna kumsema kiongozi.
Nakwambia subiri kwanza, anakuja Mpanzu Yanga Afrika lakini anaanza kusubiri mbao pale kama Chama. Hapo anakuja baadaye kucheza. Kwani si Chama yupo ana mbao?
Yaani limradi tu mwakomoe au?
Sisi kama national tukiona yule anaweza kuja kutusumbua, analeta kwake.
Kwa hiyo unakubali kwamba Elia Mpanzu atawasumbua Yanga?
Nani? Elia Mpanzu sio mchezaji mbaya, Elia Mpanzu mchezaji mzuri. Katika wachezaji Simba waliokuwepo sasa hivi, sisi tumemwona kumchukua ni Elia Mpanzu peke yake. Kidogo anaweza kukaa kwenye mbao ya Yanga Afrika. Sio kuanza first 11. Kidogo anao uwezo wa kuja kukaa kwenye mbao ya Yanga Afrika, kwa sababu mbao ya Yanga Afrika anatakiwa mchezaji mzuri akae kwenye mbao.
Kwa hiyo Elia Mpanzu anakaa benchi, Kangalombo anaanza.
Sawa? Kwani Mkangalombo unaona anaanza? Namba Mkangalombo kule anacheza Max pia Nzengeli. Sawa, Mpanzu ukienda na Nzengeli, Mpanzu lazima akae mbao. Shehe wangu, hii uongo utakuja kuona mwakani. Mpanzu mwakani anacheza Yanga Afrika. Ila lazima akae mbao.
Na utalipa 100,000. Mimi nasema Mpanzu hana uwezo wa kucheza Yanga.
Mpanzu
Hana uwezo wa kucheza Yanga. Haya mambo tusubiri.
Huyu anaumia.
anaumia. Upo
Huyu anaumia. Huyu ana mahaba.
na ile
Na ile kule, ila hataki kujionyesha shehe wangu. Hujue, labda nikwambie, Dipo TV, mapenzi hayafichiki.
ndio.
Dosa anajitahidi kuficha mapenzi. Mahaba hayafichiki. Dosa jitokeze tu, usiogope. Sisi tunaendelea kuwa swaiba yetu.
Dosa kuwa wazi.
Kuwa wazi.
Kuwa wazi Dosa.
Kwamba vipi? Kwamba vipi? Kwamba Simba.
Wewe mwangalie Dosa, hata vile wanavyoongea tofauti na falsafa za Yanga Afrika.
Haitotokea.
Uko tofauti.
Tofauti kabisa na sisi wote.
Uko sana kule.
Sawa? Yeye kila akiongea lazima ataje kushoto. Kila akiongea lazima ataje kwa kina hawa. Sio? Kwa mimi namwambia shehe wangu asipate shida. Afunguke, mimi mwanangu sana ujue wewe. Hatutoacha wana eti kwa sababu kaenda kule, hamna. Swala la kawaida.
Kwa hiyo niwe kama Nabii Meja.
Mwambie ukweli bwana.
Nani? Hao ndo wanafiki tunaongea sisi. Mimi kwenye maisha yangu wanafiki mimi siwakubali.
Kwa Nabii Meja mnafiki.
Labda nikwambie kitu kimoja Dosa. Hii sasa hivi watu wengi wanafuata maslahi.
Okay.
Hawana mahaba ya mpira.
Hapo mimi nishakuelewa.
Si ushanielewa mpaka hapo? Simba na Yanga hakuna shabiki anaohama Simba kwenda Yanga au Yanga kwenda Simba. Hii hamna, vinasaba hivyo hakuna ndani ya nchi. Huu ni unafiki tu wa sasa hivi. Hawa vijana wa mwaka 2000 na wanaohama utakuta hawa 2002.
Ndio.
Na kuna mwingine kama kanaambia kazaliwa Shelodi, mimi nakataa, sio watoto wa Shelodi, sio vile. Sio wa vile, sisi wa Shelodi sio vigeugeu.
Au ndio? Unawajua.
Najua. Na ndio maana katika hakuna kitu kibaya kuwa mnafiki.
Okay.
Gari lako liko wapi?
Sawa. Hakuna kitu kibaya kama kuwa gari Dosa, mimi ninayo gari Dosa, umeiona? Dosa, jitahidi ndugu yangu upate gari. Hiyo ukiendaenda huku utakuwa upate gari.
Wapi?
Huku unakwenda huku. Kisugu anapanda mishikaki, sasa utapata gari.
Naenda wapi? Gari mimi nitapata inshallah. Wakati utafika.
Huku unakwenda huwezi kupata gari shehe wangu.
Huku ninapokwenda
Huku unakoenda huwezi kupata gari. Hawa jamaa wanahitaji mashabiki kipindi wao wana shida. Hawahitaji mashabiki kipindi cha raha. Dosa Yanga Afrika si tunajua mama akitoa ndege. Leo mashabiki wa Simba wengine wameshindwa kwenda, wamelipishwa watoe 1,200,000. Sawa?
Dola
Na ndege ya bure wamelipa.
Sawa, nisikilize.
1250.
Sawa, kama milioni 3. Hebu nisikilize. Mama anatoa ndege, sawa, na hela milioni 200 za malazi.
Milioni?
200 za malazi Yanga kashafanya mama. Inabidi Watanzania tuwekane sawa. Ndio maana nikakwambiaje kuna viongozi matapeli ndani ya nchi hii. Huku upande wa mpira Dosa usikimbie, njoo Dosa. Sisi mama kashatupa ndege kwenda South Africa, kashatupa ndege kwenda Algeria finali. Mama kwanza tumpambanie na tumuunge mkono, yupo sahihi ndani ya upande wa mpira. Anapenda mpira mama. Katika marais wote waliopita, mama kaonesha kabisa po kulia kwenye mpira. Sawa?
Ndio.
Mama akitoa ndege anatoa na malazi. Leo hii unaenda kumwambia Mzalamu atoe milioni 3 anaipata wapi? Pikipiki anapanda mshikaki. Anapata wapi? Hii milioni 300 inaenda wapi na wakati mama akatoa ndege bure? Sawa? Hii milioni 200 kwa hiyo tuseme kule hawezi kulala, wanakaa siku ngapi?
Siku tatu karibu.
Hapo ndipo kwenye matapeli. Kwa nini Yanga waliondoka na mashabiki ndege moja na wachezaji? Wewe unaenda njoo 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 Dosa. Hauwezi, unaenda kumbeba Oscar Oscar. Sawa? Unaenda kumbeba Geoffrey eti unaenda naye kwenda kucheza, kwenda kuangalia mechi. Geoffrey anaenda kushangilia.
Za ndani nasikia wamebeba na wengine walokatazwa pale.
Sawa? Na hata kutajia waandishi wa habari wengi wamebebwa Simba safari yao jana usiku. Sawa? Mwandishi wa habari anaenda kukaa juu. Anasubiri ukosea posti. Ukimbeba shabiki, sawa? Shabiki anashangilia, mchezaji akimwangalia shabiki juu anahamasika kuwa shabiki kasafiri umbali mrefu kaja kunifuata mimi. Leo naenda kumbeba Oscar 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 anaenda kushangilia. Oscar Oscar anasubiri ukosea kuposti. Hapo ndipo kwenye shida. Sisi tunampongeza Mama Samia, rais wetu, rais anaopenda mpira, tunamwamini na sisi tunamuomba Mungu amjalie arudi tena.
Arudi tena miaka tena mitano.
Arudi tena miaka 5. Ukimwona mtu wa mpira anomkataa mama ana shida. Si ushaelewa?
Ndio.
Ukimwona mtu wa mpira anamkataa mama ana shida. Mama kwenye mpira akajiweka moja kwa moja. Mama anaenda kutoa hela mpaka Ndondo Cup. Kuna rais gani kapita akafanya vitu kama hivi?
Hamna mwana michezo.
Mama mwana michezo, na sisi inabidi tumuunge mkono kwenye jambo lake. Sio sisi anatuunga mkono hapo kwenye jambo lake tunamkimbia. Inabidi na sisi tumuunge mkono kwenye jambo lake. Asante sana.
Bwana Nasoro, shukrani.
Asante sana.
Umetupa kodi za kutosha leo.
Na nimekugia kodi na tunawaomba mashabiki waendelee kuangalia, wakikuangalia ni nyinyi. Sawa? Na ndio sisi tunapoishi.
Sawa sawa.
Na Dosa anapoishi kupata kuwa msaliti. Maana Dosa nimempa jina anaitwa M23.
M23. Shukrani sana.
Asante.